Naomba mnifungulie mlango niondoke kwa amani.
No, usifanye hivyo Aviola. Mimi na wewe tutakaa tuzungumze. Mimi sijapanga ili swala litokee. Ni upuuzi tu wa huyu bwana mdogo. Na kutokana na hiki kitendo alichokifanya, mimi kwa kweli siwezi kumfumbia macho. Namfukuza kazi. Kuanzia leo, Afande Kwicho, huna kazi kwenye kampuni yangu.
Ah, ila mbona mie mbungo sijala? Mbungo sijala mie. Sijala mbungo. Ah.
Mimi siwezi kufanya kazi na kibaka Kwicho. This kind of stupidness siwezi kuvumilia kabisa kwenye kampuni yangu. Na kufuta kazi na sitaki kukuona tena. No excuse. Ondoka.
Ama kweli dunia haina huruma. Kosa si kosa, kosa sijalifanya mie masikini na singiziwa kosa. Ah, mbungo yenyewe hiyo sijala. Heri ningekuwa nimekula hiyo mbungo. Mbungo mie sijala hiyo mbungo. Mbungo ya huyu binti ni nini? Wala sijui mie. Haya, sina mbele wala nyuma. Wacha niondoke. Shukurani kwa uzoefu wangu wa kazi. Eti najipa shukurani tena mwenye. Wacha niondoke. Maskini kijana wa watu. Uwe tajiri Guram. Guram, hebu subiri. Huyo kijana wa watu.
Usijali binti. Acha nikampe faili lake la kazi. Halafu nimpatie na kiasi cha pesa kidogo kwa sababu ya siku hizi kadhaa alizofanya kazi. Siwezi kuendelea kuwa na mfanyakazi mpuuzi kama huyu, tamaa mbele mbele kama mchuzi wa pweza. Yule swala haliwezekani. Nisubiri. Nakuja sasa hivi hapa tuje tuzungumze.
Sasa mbona unanifungia mlango kwa nje?
Bado sikuamini binti, nisubiri huko. Nakuja.
Ah, sasa nimefanya nini? Ni kitu gani hiki nimekifanya? Kaka watu kafukuzwa kazi kwa ajili yangu. Unaye ni mzembe, angekubali tu kunifungulia mlango niondoke, lakini ndio vile vile, hata angenifungulia mlango bado hii kesi ya kufukuzwa kazi ingemkuta. Hizi ni tamaa zangu tu mwenyewe. Ningetulia zangu pale jukwaani nicheze, nimalize kucheza niondoke na mpenzi wangu Shemtoi. Haya yote yasingetokea. Tamaa kimbelembele yamenikuta. Sijui yule kaka wa watu atanielewaje. Atakuwa na hasira na mimi hadi kufa. Ah. Hata sielewi ni kitu gani kitaendelea. Bado niko kifungoni. Nivae nguo sasa. Ngunga, mie nakutakia kila laheri katika kazi zako, lakini usisahau kuomba Mungu katika kazi zako. Nasingiziwa na lambungo, kazi ndo sina, hivyo mie mwenzako naondoka. Ila eka akilini hili kwamba mie mbungo sijala, wanisingizia.
Pole pole samaki pole, wanachokufanya pole samaki pole, pole pole ndugu yangu.
Asante, asante.
Binadamu ndivyo walivyo. Fanya jema, nenda zako nyumbani ukatulie mwaya we. Mie Waswahili wanasema kwamba ukiona mwenzako anyolewa zako tia maji. Mie nshanyoa upara, sijui watanyoa nini. Kwa heri baba, bai. Msalimie shemeji Mwantumu. Ni huzuni moyoni. La.
Da, jana Bimasha kanijingua kinoma mwanangu. She don't want any other kind of girl tofauti na Aviola. Yaani yeye mdomoni kwake ni bonge la dada, bonge la dada. Hataki kumshikia mwanamke yoyote mwingine nikienda naye pale nyumbani. Yaani nikishubutu kwenda na dem tu, kabla hatujaingia hata chumbani, pale pale sebuleni anampromoshia maneno na matushi. Hadi dem jana kakashirika kaondoka mwanangu. Yaani amenikera kinoma yani Bimasha.
Hajatoka bado mshamba huyo.
Hajatoka nani sasa? Bi mkubwa Masha au yule dem?
Wewe utachagua yoyote bwana, mimi nishasema hajatoka bado mshamba huyo.
Aishe, chunga domo hilo kitundu. Matushi hayo unamtukana bi mkubwa.
Sasa bi mkubwa wako mwenyewe huyo anazingua. Kwani wewe hujamwambia kwamba Aviola she already taken? Mwambie Aviola kashachukuliwa na tajiri wa mji Gulam, amefungiwa kwenye kampuni kubwa. Hatuwezi hata kutia guu pale. Wewe mwenyewe uliona. Afande tu pale reception katushinda. Tumetishiwa tu mguu wa kuku kiunoni, tumeondoka mbio. Sasa hivi mama yako kwa nini hutaki kumwambia ukweli kwamba Aviola sio type yako sasa hivi?
Ni mwanamke wa mabosi, na sisi kumtoa pale kwenye lile jengo la kifahari la Bwana Guram hatutaweza, tutaishia tu kupigwa risasi za miguu, kuvunjwa taa za miguu. Mimi mwenzako kwa kweli sitoweza. Kama unawezekana mimi nikutafutie demu mwingine.
Unitafutie demu mwingine tena? Hilo si ndio jambo ambalo mama yangu kila siku anaimba halitaki kulishikia. Hataki kuona mwanamke yoyote yule zaidi ya bonge la dada, anamtaka Aviola.
Sasa tutampata wapi Aviola? Aviola she already taken na tajiri Gulam, na hatuna uwezo hata kidogo wa kumvamia yule tajiri na kumpokonya mwanamke. Labda tutafute Aviola mwingine wa kuchovya.
Hizo idea za Kifatuma Kitundu. We have to do up and down. Tufanye juu chini, tuhakikishe tunamchukua Aviola kwenye lile jengo. Tufanye namna yoyote ile, tusiogope kufa. Aviola ni wa kwetu sisi, yule ni wa kwetu. Haiwezekani hii tupokonywe kirahisi namna hiyo. Twende tukafanye uvamizi wa aina yoyote, tufanye njia chochote, tuhakikishe Aviola anarudi kwenye mikono yangu. Namtaka yule binti.
We hapo, we nishakuona we. We hapo Shemto wewe. Wewe utakuwa umeuchoka ugali na mlenda eh?
Kitundu, uoga tumwachie Fatuma. Sisi tunajiitaje kwani?
Sisi ni namba chafu.
Ehe, sasa uchafu wetu uko wapi sasa? Where is our uchafu? Uchafu wetu ambao unatambulisha kwamba kweli hawa ni namba chafu uko wapi? 23 sio namba ya kuchekelea mjomba. Hatuwezi kuchekelea maovu, yale ni maovu, hatuwezi kupokonywa demu. Mimi nishakwambia Kitundu, kama wewe ni rafiki yangu kweli kweli wakufa na kushikana, utaongozana na mimi papa tu papa hadi kwenye jengo, kwenye kampuni ya Bwana Guram kumfuata bonge la dada kwa mara nyingine. Mie mbungo sijala. Mbona mie mbungo sijala mie? Ah, mbungo sijala mke wangu mie. Kwicho, baba yangu jemedali, afande, kidume cha hii nyumba. Vipi? Unajua mimi mwenzako huwa sipendagi kustuliwa roho yangu. Umerudi mapema leo, umerudi kazini mapema. Haya, unarudi tena unalia. Mwanaume mzima afande, unalia nini? Unalia nini? Niambie ni kitu gani kimekusibu? Mwantumu mke wangu, nasingiziwa kula mbung'o. Mbung'o ambayo mie sijaigusa hata kidogo. Nasingiziwa kula mbung'o. Bosi Gulamu amenifukuza kazi, kasema nimekula mbung'o. Mbung'o ambayo mie sikuila hata chembe ile ya hardali, sikuigusa ile mbung'o. Nafukuzwa kazi mie mke wangu. Kumeanza kuchangamka. Sasa kama umefukuzwa kazi baba yangu, tutakula nini? Na kuuliza Kwicho, tutakula nini hapa ndani? Tutakula mkaa? Halafu haiwezekani ufukuzwe kazi kiolelaolela hivyo, eti umesingiziwa umekula mbung'o. Ukiona watu wanasimulia mawingu ujue kweli imenyesha. Wewe haiwezekani, linalosemwa lipo. Sasa kwa nini ufanye ubakaji? Na kuuliza wewe mwanaume, kwa nini ufanye hilo swala? Tulizo la moyo wangu nalo lantetela. Mimi nikajua labda nikirudi nyumbani nitabembelezwa na mke wangu, angalau anitoe huzuni, stress ziishe kichwani, kumbe huku nako nimefata moto. Mie sijala mbung'o hiyo, nasingiziwa, nasingiziwa mke wangu, nitakusimulia mwanzo mwisho.
Nadhani hii ni sehemu ya wazi kabisa Aviola. Sidhani kama utakuwa na wasiwasi tena. Naomba tukae kwenye kochi tuzungumze.
Tuzungumze nini tena Guram? Mimi nimesamehe yote yale yaliyotokea. Naomba tu mnipe ruhusa niondoke.
Come on baby girl. Njoo kae tuongee bana.
Sawa,